Kizazi cha Gen Z, hasa wale ambao wanatumia mtandao wa TikTok pamoja na waendeshaji wa bodaboda, wamejiunga na washirika wa kanisa la Jesus Christ Compassion lililoko eneo la Ruiru kwa ibada ya kipekee. Ibada hii iliandaliwa na familia ya Kaluma Boy, mtumiaji wa mtandao wa TikTok ambaye babake alichangiwa fedha na Wakenya ili kupata matibabu. Katika ibada hiyo ya kipekee, mazungumzo ya ujenzi wa hospitali, kujisajili kama wapiga kura yalipewa kipaumbele.
Huku juu ya Kaluma Boy, na pia tumekuja huku bado tukuje huku JCM ndio tukiingia huko church Thanksgiving tuombewe, hata tuzuie, hata Mungu azuie hata ajali kwa barabara. Ndio sasa hivyo.
Ni kurepresent nini Gen Z na Kenya yetu kwa pamoja, watu wote Gen Z kwa pamoja siku zombo tote.
Kwe kura ndio utageuza ndio itageuza uongozi baya. So tuko hapa pia kuambia vijana.